Kwa wale ambao wanachaji pesa ndogo katika service zao, hii video ni kwa ajili yenu. Kuna strategy moja ambayo unaweza ukaitumia ambayo itakusaidia wewe katika zile package zako, sawa, kuongeza price. Mfano nitatolea katika engo mbili, sawa. Engo ya kwanza kwa wale ambao wanafanya social media design, alafu engo ya pili ni kwa wale ambao wanafanya logo design, sawa. Nikianza na kwenye engo ya social media design, sawa, unakuta mtu package yake labda tuseme ile standard labda 200,000, labda medium labda tuseme 500,000, alafu labda ile premium 800,000, si ndio? Sasa nitolee mfano katika hiyo package ya 500,000, sawa. Kwenye package ya 500,000 unaweza ukaongeza service ambazo ni either wewe hauzifanyi, ila kuna mtu ambaye unaweza ukamwamini ukampatia hiyo kazi akaifanya. Mfano kwenye hizo social media design ambazo unazifanya unaweza ukaongeza service ya yani pale pale ukamwongezea huduma ya kumfanyia profile optimization. Sawa. Ukiachana na hiyo, kwenye hizo social media design ambazo unazifanya pale pale ukaamua kwamba uwe unamfanyia na sponsored ads. Sawa? Yani unatoa hiyo huduma kulingana na bajeti yake ambayo yeye atakuwa anatoa. Mfano wewe sponsored ads haujui, si ndio? Au kurusha matangazo haujui, si ndio? Unatafuta wataalamu ambao wanajua hiyo kazi, unatafuta watu ambao unawaamini, ukiwapa hiyo kazi wanafanyaje, wanaweza kufanyia kwa uhakika. Sawa, unawakabidhi hiyo kazi. Baada ya kuwakabidhi hiyo kazi, utauliza price zao, watakupa price zao. Kwa hiyo wewe kwenye price yako ile 500,000 unaweza uka-adjust, sawa, ili uendane na price za wale wenzako, ili una combine, ukimpa mteja umempa kitu ambacho kipo pamoja, sawa. Pia vile vile kwa wale wanaofanya logo design au brand identity, unaweza ukawa unajua kufanya logo design tu, lakini mteja anaweza akawa amekuja anahitaji na mobile application, anahitaji website, si ndio? Kwa hiyo kwenye package zako unatafuta package moja ambayo ndani yake unatoa hizo huduma za mobile application, huduma za website development, website design, alafu unatafuta watu ambao wanajua wako vizuri kwenye hiyo kazi. Unamuuliza, bwana, web development kwa mahitaji haya utanifanyia shilingi ngapi? Akikwambia unaenda una compensate au unaenda unaunganisha na ile price yako ambayo ilikuwepo, alafu unampa mteja. Ukimpa mteja hapo, kwanza kitu cha kwanza utakuwa umepata pesa mara mbili. Sawa, utakuwa umepata ile ya kutengeneza tu logo peke yake. Jamaa amekwambia kutengeneza website labda 500,000, si ndio? Na wewe ulikuwa unafanya logo design 500,000. Kwa hiyo ukienda kwa mteja utamwambia labda 1,200,000, si ndio? Mteja amerukaruka labda 1,000,000 kamili, si ndio? Ukirudi kwa jamaa unaweza ukaongea naye labda mkaadjust, bwana, kwenye 500,000 hapo mimi nitakupatia 400,000, mimi nitachukua 100,000. Kwa hiyo tayari umeshaongeza, kwanza umeongeza value ya zile huduma zako, alafu kitu cha pili umeongeza price. Baada ya kuchaji 500,000 unaongeza price. Kwa hiyo hiyo ni strategy ambayo ukiitumia unaweza ikakusaidia kuongeza zile price za huduma zako. Sijajua ulikuwa unatumia strategy gani ambayo huduma zako unaona zipo katika price kubwa. Utatuambia hapo kwenye comment. Kama umeilike hii video usisahau comment, kushare na watu wengine waendelee kupata hii knowledge. Peace.